Lakini kabla ya kujadili mada hiyo, mtazamaji, tuangalie taarifa moja niliyokuahidi kutoka Garissa. Serikali na wakazi wa kaunti ya Garissa wamekiri kwamba hali ya ukame inayoshuhudiwa katika eneo hilo haijawahi kuwepo. Hata hivyo, wakati wengine katika kaunti hiyo wanapohangaishwa kwa ukame na njaa, baadhi ya wafugaji wameamua kujihusisha na kilimo cha unyunyuziaji. Mwanahabari wetu Shadrack Miti na taarifa zaidi.
Kaunti ya Garissa imeorodheshwa miongoni mwa kaunti 13 zilizo katika kiwango hatari cha ukame na njaa. Kijijini Sankuri katika eneo bunge la Balambala, mifupa na mizoga ya mifugo waliofariki kutokana na makali ya kiangazi na ukame imezagaa.
Hatujapata mvua miaka 2 zilizopita. Mwezi wa 12 mwaka jana ndio tulibarikiwa na tukapata mvua kidogo. Hiyo naye haikutusaidia kwa vile hakuna mahali ingine ilinyesha. Mahali mvua ilinyesha ilikuwa tu ni hapa kwetu.
Hali ni mbaya hata zaidi kijijini Nanigie, eneo bunge la Fafi. Kidimbwi cha pekee cha maji kilichokuwa kikitegemewa na binadamu na wanyama kilikauka mwaka mmoja uliopita. Idadi kubwa ya watu waliondoka na kuhamia sehemu za mbali kwa madhumuni ya kutafuta chakula na maji.
Kutoka hapa mpaka 75 kilomita ukitembea hatuwezi kupata nyasi ambaye manyama akule. Ni kafu iri zote.
Hali imeathiri zaidi afya na thamani ya mifugo. Katika soko la mifugo la Garissa, ng'ombe, ngamia na mbuzi wameshuka bei kabisa.
Initially, 3 years old bull or heifer, it has been going up to 20,000, but now it is 10,000 or 11,000.
Wakati baadhi ya vijiji katika kaunti ya Garissa vinapolia kwa ajili ya njaa na ukame, eneo la Nadir wapo wafugaji wanaoishi pasi na tatizo wala mahangaiko yoyote. Mumin Mursal ni mmoja wa wakulima wanne walioungana ili kuendesha kilimo katika shamba hili la Minima. Yeye na wenzake walibaini kanuni ya kumuua nyoka kwa kutumia fimbo iliyopo mkononi. Hivyo kupitia kilimo cha unyunyizaji wao hukuza ndizi, maembe, machungwa, vitunguu, paipai na nyanya.
Series or continuous drought ate up our livestock and it threatened our lives and the lives of our children. We've opted to change our livelihoods to farming since we have a permanent source of river that can provide water for farming. When the drought
This is something that is with them all time. So they need to be prepared for it, and they need to make sure that they put some efforts and so that they don't lose all their cattle. And if they lose all their cattle, where to run to?
Kaunti ya Garissa ni mojawapo ya maeneo yanayozidi kuhangaishwa kwa ukame, njaa na ukosefu wa mvua. Lakini mnamo mwaka wa 2001 baadhi ya wafugaji waliamua kuwasi ufugaji na kukizamia kilimo cha unyunyizaji wa mashamba kupitia maji ya mto Tana. Na kwa miaka 15 wanasema hali yao haijaimarika tu kiuchumi, bali uzalishaji wa chakula vilevile umekuwa ukiimarika. Daima wao hutegemea mtambo huu kuyapiga maji kutoka mtoni hadi shambani, huku akikadiria kupata takribani shilingi 200,000 kila mwezi kutokana na mavuno ya zaidi ya tani 60.